Basi asante. Kuna kauli moja ameizungumza Ibrahim Traore mwenyewe, kiongozi wa Burkinabe ama Burkina Faso, taifa ambalo lilikuwa limeasisiwa na limevuma sana kwa sababu ya aliyekuwa kiongozi wa taifa hilo ambao alikuwa haogopi manyang'au, alikuwa haogopi matapeli, alikuwa haogopi mtu yoyote yule. Namzungumzia Thomas Noel Isidore Sankara. Huyu ndo alikuwa kiongozi ambaye alikuja kuwa mfano wa kuigwa na mpaka leo vizazi na vizazi vinamkumbuka Thomas Noel Isidore Sankara. Lakini aliongoza Burkina Faso kwa miaka mitatu, miaka minne tu. Yaani unavyomsikia Thomas Noel Sankara ni kwamba aliongoza Burkinabe ama maana ilikuwa inaitwa Burkinabe au Burkina Faso kwa kipindi cha miaka 4 tu, akaja akaondolewa madarakani kwa sababu wazungu hawapendi wa Afrika tujitambue, wazungu hawapendi wa Afrika tuwe na akili. Miaka 4 tu Thomas Noel Isidore Sankara ilitosha miaka ile kufanya makubwa, kuwafanyia makubwa watu wa Burkina Faso. Yaani kuifanya Burkina Faso ikasimama katika ranking za dunia kama nchi ambayo imejitambua kipindi hicho, lakini walikuja wakamuua mbali kwa kumtumia rafiki yake Blaise Compaore ambaye alikuwa ni kibaraka magharibi. Blaise Compaore alikuwa rafiki kindakindaki, rafiki kindakindaki wa Thomas Noel Sankara, lakini alitumika vibaya na wazungu kwa tamaa na uroho na uchu na uchungu wa madaraka, akamuua rafiki yake Blaise Compaore. Ndo alifanya hivyo kwa kumuua rafiki yake baada ya kutumika vibaya na wazungu mwaka 1987. Lakini Blaise Compaore mwenyewe pia alichukua hiyo Burkina Faso akaongoza, akawa dikteta wa hovyo wa hovyo kuwahi kumshuhudia katika bara la Afrika. Blaise Compaore aliongoza mpaka mwaka 2015 pale ambapo naye mwenyewe pia alikuja akapinduliwa, kwa sababu vile vile wasema ni cause and effect, yani in every action there is an equal and opposite reaction, which means what comes around always comes around, kwamba ukimfanyia mwenzako hili basi tegemea na wenyewe pia itakuja kukurudia siku moja. Kwa hiyo Blaise Compaore alikuja akapinduliwa kwa aibu kubwa mwaka 2015 na wananchi na wapinzani wakaingia mtaani wakavamia bunge, choma moto, piga wabunge na nini, piga piga piga, choma vurugu kibao. Basi ndio kama mwanzo wa Blaise Compaore kukimbia nchi ya Burkina Faso na kuondoka zake. Sasa mwaka 2022 au tangu mwaka 1987 hatukuwahi kumshuhudia kiongozi mwingine mzuri, mutashi, mzalendo, mchapakazi kama ilivyokuwa kwa Thomas Noel Isidore Sankara, mpaka pale ambapo sasa tumekuja mwaka 2022 ndio tukamshuhudia kiongozi mwingine mpya, kijana mdogo ambaye amejitoa kafara, amejitoa sadaka kwa ajili ya kuwatumikia Waafrika kupitia Burkina Faso. Tunamzungumzia Ibrahim Traore ambaye amefanyiwa majaribio ya kupinduliwa mara 13. Mara 13. Naambia mengine hayatangazwi, lakini attempts to assassinate or an attempt to murder or attempt to remove the existing government imefanyika mara 13. Ilikuwa 9 ikaenda 12, mara 13. Lakini kwa bahati nzuri sana Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB huko la Mashariki, Vladimir Putin huyu ambaye ni kiboko ya matapeli ama kiboko ya manyang'au, kiboko ya mashoga, Vladimir Putin ambaye mpaka sasa hivi anawapa za uso watu wa Afrika Magharibi huko nchini Ukraine. Zelensky amepambana sana, kafanya kampeni nyingi sana, kapata misaada mingi sana, kapata ndege za kivita nyingi, kapata vifaru, kapata mifumo ya ulinzi Storm Shadow, sijui HIMARS, Sea Patriot, kapata kila aina ya msaada kutoka Umoja wa Ulaya. Zelensky amepambana sana, kakaa vikao vingi kama mchawi, katumia kila mbinu, magaidi, majasusi kutoka NATO, kutoka Marekani, lakini wapi, imeshindikana. Zelensky anakula za uso kila siku anakula za uso. Na juzi Zelensky ametungua ndege ambayo ilikuwa imebeba wafungwa wake yeye mwenyewe. Sasa Vladimir Putin, Ibrahim Traore amekiri mwenyewe wazi wazi kwamba isingekuwa Vladimir Putin mimi ningeshauawa, isingekuwa Vladimir Putin mimi ningeshakufa zamani sana. Isingekuwa Vladimir Putin Burkina Faso hii ingebaki mikononi mwa mashetani. Isingekuwa Vladimir Putin mambo yangekuwa yaendi, Mfaransa bado angekuwa anachota rasilimali za Burkina Faso Kwa hiyo Ibrahim Traore amemshukuru sana ndugu yake Vladimir Putin kwa msaada ambao amempa. Akapeleka chakula pale, alipeleka Wagner wamejaa pale, akapeleka wanajeshi kamili kutoka Urusi wamejaa pale, amepeleka tani sijui 25,000 mpaka 30,000 ziko pale. Kwa sasa hivi kuna vinu vya nyuklia vinatengenezwa pale Burkina Faso. Yaani kuna vitu sasa hivi Burkina Faso imechangamka, mambo ni ya moto sana. Burkina Faso imechangamka vibaya mno, lakini kwa sababu ya Vladimir Putin ambao watu wengi wanampiga vita, wanasema hawamtaki kumsikia, hawampendi kwa ujumla wake. Watu wa magharibi ndio hawampendi Vladimir Putin, lakini wazalendo wenye akili timamu, kama una akili timamu hauwezi kuacha kumpenda Vladimir Putin. Amesaidia Afrika maeneo mengi sana. Ukiangalia Mali kule kwenyewe kule kwa kina Assimi Goita kule Mali ni kwa moto kwa miaka mingi, Mali haifai, magaidi wamejaa hivi magaidi. Unajua wazungu wametuwekea magaidi Afrika ili Afrika isiende mbele. Umeona? Ukiangalia Afrika ya Kati usalama ulikuwa hakuna, Seleka na Antibaraka ilikuwa nipige nikupige, watu wanavua nguo hadharani, wanauana watu hadharani, watu wanakula nyama za watu hadharani. Afrika ya Kati hiyo, kama mnakumbuka vurugu zake. Ukiangalia Niger bila Vladimir Putin ingekuwa wapi? Niger bila Wagner ingekuwa wapi? Ndio maana alizungumza Prigozhin alivyokuja Afrika akiwa Mali, safari yake ya mwisho kabla mauti hujamkuta akiwa Mali, Prigozhin alisema wazi ya kwamba kabisa Afrika bado haipo huru, kuna kwamba Afrika inahitaji kukombolewa zaidi. Yaani Waafrika watakiwa wasimame, waamke. Bado Afrika kuna shida nyingi, kuna matatizo kibao barani Afrika, bado viongozi wetu ni vibaraka bado. Lakini mwisho wa siku Prigozhin mwenyewe alivyoondoka, basi akamkuta kumkuta, kwa sababu vizuri huwa havidumu. Na angalia pale Mali kwa Abdurrahman Tiani pale Mali. Vurugu ambazo zimetokea, magaidi wako wa kutosha pale Mali, na magaidi wengi Afrika, ili mradi Afrika isitawalike. Kwa hiyo Ibrahim Traore amemshukuru sana Vladimir Putin kwa kumpelekea drones. Wewe unaweza ukajiuliza kwa mara ya kwanza, ni mataifa machache sana bara Afrika na zile suicide drones zile. Mataifa machache sana bara Afrika na zile kamikaze. Mataifa machache sana bara Afrika ambayo yamepiga hatua, ina ndege za kisasa za kivita kabisa. Mataifa machache sana bara Afrika wana vifaru vya kisasa. Mataifa machache sana bara Afrika wamepokea mafunzo kutoka kwa Urusi, machache sana. Mataifa machache sana bara Afrika ambayo yamebahatika kupata ulinzi kutoka kwa Wagner. Mataifa machache sana bara Afrika ambayo yamebahatika kupata chakula kutoka kwa Urusi, machache sana. Lakini uhusiano ambao ameujenga kijana mdogo kabisa huyu mwenye uchu na uchungu wa kuifikisha Afrika mbali, Ibrahim Traore amefanikiwa kujenga uhusiano mgumu mno, uhusiano mzuri ambao mpaka sasa hivi unaisaidia Burkina Faso. Sababu Burkina Faso wako magaidi Burkina Faso. Urusi kapeleka silaha pale Burkina Faso, kapeleka drones pale Burkina Faso, kapeleka wanajeshi kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa jeshi la Burkina Faso. Maana ni kwamba isingekuwa Vladimir Putin Afrika, na manake Burkina Faso tungesikia mambo ya ovyo sana Burkina Faso. Niger tungesikia mambo ya ovyo sana Niger. Lakini pia taarifa nyingine ni kwamba Mali na Niger na Burkina Faso, nadhani mataifa hayo matatu ambayo nimeyataja hapo yamejitoa katika umoja wa ECOWAS, katika muunganiko wa umoja wa kiuchumi wa ECOWAS, umoja ambao umekaa kwa ajili ya kulinda maslahi ya Mfaransa. Ni aibu sana bana Afrika, viongozi wetu, ni aibu sana. Sijajua ni kwa nini, lakini ndio hivyo, tumetofautiana akili, tumetofautiana mtazamo, fikra zetu. Lakini pia kifupi ni kwamba mataifa haya matatu ambayo yamepitia nyakati ngumu sana, na kumbuka magaidi wako Burkina Faso, magaidi wako Mali, magaidi wako Afrika ya Kati, magaidi wapo Niger, kote huko magaidi wapo kwa ujumla wake. Sasa mataifa haya ambayo yaliunda umoja wao wa kujihami, umoja wa NATO wa mataifa hayo matatu ambayo nimeyataja, yamejitoa rasmi katika umoja, muunganiko wa umoja wa kiuchumi wa mataifa ya Afrika Magharibi, nikimaanisha kwamba ECOWAS wamejitoa rasmi. Lakini ni injinia kabisa na kiranja ambaye anaratibu mambo yote haya sio mwingine ni Vladimir Putin mwenyewe. Isingekuwa Vladimir Putin mwenyewe, unafikiri sasa hivi tungekuwa tuko katika hali gani? Baadhi ya maeneo tungekuwa tunapumulia mashine sasa hivi, japo bado tunapumulia mashine, lakini isingekuwa Vladimir Putin. Kasaidia sana, kasaidia mno Vladimir Putin. Ndio maana unaona mambo yananyoka Afrika Kati, mambo yananyoka sana Niger, mambo yananyoka sana Mali, japo na changamoto bado zipo, na bado Ufaransa ameweka magaidi sehemu tofauti tofauti, na ameweka pia makachero sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanawaua viongozi wote.
Viongozi wote, Abdourahamane Tchiani anatakiwa auawe, Assimi Goita anatakiwa auawe, Ibrahim Traore anatakiwa auawe. Ndio lengo la Mfaransa. Lengo la Mfaransa, amepachika makachero, ameweka magaidi katika hayo mataifa. Lengo ni kuwaua viongozi hawa ambao wana misimamo mikali, ambao wameizalilisha Ufaransa pakubwa. Lengo kubwa ni kuwaua hao viongozi. Sasa Urusi amesimama pale alipo kwa ajili ya kuwalinda wote watatu, Assimi Goita, Abdourahamane Tchiani na Ibrahim Traore, yuko kwa ajili ya kuwalinda wote watatu. Bila Vladimir Putin wanakufa muda wote, kwa sababu wazungu bana, wazungukeni. Wazungu wazungukeni kwa kweli.